وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na nikimtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema. Ndugu wa Kiislam mnaofuatilia darsa letu Taarifu al-Anam bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kutizama ruknu saum, nguzo za saumu au nguzo za funga. Na leo kabla ya kuingia kunako kutizama nguzo za funga, labda tujiulize kuna tofauti gani baina ya wajibu na ruknu, au ambapo tulianzia kunako kipindi ambacho kilitupitia tulizungumzia mambo ambayo ni ya wajibu, na leo tunazungumzia nguzo. Wajibu ni mambo ambayo mtu anayatenda kabla hajaingia kunako kitendo hasa. Mathalan, kama kuwa Muislamu, lazima kabla ya kufunga uwe Muislamu. Kusafika kwa mwanamke kutokana na hedhi na nifasi, lazima usafike kabla ya kuingia kunako saum. Kuwa na akili na kuingia kunako baleghe, hayo tumeyapitia. Ama nguzo ni kitendo ambacho kinachodirikiwa ndani ya kitendo. Ama maana ya nguzo ni nini? Ni kitu ambacho kinashika kitu kingine kisianguki. Mathalan, nyumba ina nguzo nne, ukitoa nguzo moja haiwezi ikasimama imara. Kadhalika na nguzo za saumu ambazo tutakazozipitia siku hii ya leo ni nguzo mbili, ambapo kukikosekana nguzo moja katika nguzo hizo, basi saumu itakuwa haisihi. Ama nguzo ya kwanza, wakatueleza wana wa elimu ya kwamba an-niyatu, nayo ni nia. Mtu kutia nia kwamba utafunga au utajiziwia au utasaumu ni nguzo ya kwanza, na nguzo hiyo mahala pake ni moyoni, mahalluha alqalb, mahala pake ni moyoni. Wayakfi an tanwi mundhu awwal yaumi min ayami shahri Ramadan siyama shahri kullah, na inajuzu, inasihi mtu kuweza kunuia kwamba mimi nitafunga mwezi wa Ramadhani wote kwa utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia haidhihirishwi kama watu wengine tulivyozoea, eti mtu na waitu sauma ghada. Haya mambo hayana dalili katika Uislamu, na kitendo hicho anayekifanya basi atakuwa amefanya kitendo cha uzushi kwa kauli nyingi za wana wa elimu walivyoyabainisha. Kutokana na jambo hili la mtu kutia nia mwanzoni mwa Ramadhani kwamba atafunga Ramadhani yote kamili kwa utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia hiyo ni nia ambayo inaendelea kuanzia siku hiyo ulipoiweka hadi pale ambapo Ramadhani itakapokwisha, ila kwa sharti. Sharti hizo zikipatikana itakuwa imesihi, na sharti hizo zikikosekana itakuwa nia hiyo imevunjika. Sharti ya kwanza ya kusihi nia hiyo ni lazima ukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani pasina kuukatikiza ndanimo, ima kula kwa kutokewa na maradhi au kusafiri ukala mchana wa Ramadhani kwa mwanamke, na hilo ni jambo ambalo ni kwa wachache, ikiwa hatoingia kunako siku zake. Ikiwa hatoingia kunako siku zake, basi nia ile itasihi kwa siku 30. Lakini ikiwa mtu atasafiri akala mchana wake, Ikiwa mtu ataumwa akala mchana wake, ikiwa mwanamke ataingia kunako siku zake akala mchana wake, basi ile nia aliyoitanguliza kwamba itakuwa ni nia moja kwa moja ya siku 30 itakuwa imebatilika, na atakapoanza tena kufunga kunako siku za ndani ya Ramadhani ni lazima alete nia mpya ya kukokota labda kunako siku zilizobakia. Kadhalika ndugu yangu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba nia ni kitendo kikubwa sana, na nia ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kwayo mwanadamu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba innamal a'malu binniyati, ya kwamba kitendo chote kinaenda kwa nia, na kadhalika wa innama likulli mri'i ma nawa, na mwanadamu hulipwa kutokana na nia yake. Kadhalika inawezekana mtu akasema ya kwamba baada hata ya kuiweka hiyo nia ya moja kwa moja kwamba Allah akinijalia siku zote za Ramadhani nitazidiriki kwa saumu, inasihi kwa kila siku moja moja mtu kuiweka nia. Wakatueleza wana wa ilmu ya kwamba wala budda an takuna qabla alfajri min kulli lailati min layali shahri Ramadhani, na nia hiyo inasihi kwa mtu kuiweka kabla ya kuchomoza alfajiri kwa kila siku. Mtu anaweza kuwa anaiweka nia, au mtu akaiweka nia kwa kila siku ambayo ni siku ya usiku wa Ramadhani. Akatueleza mke wa Mtume Hafsa radhiyallahu anha ya kwamba Mtume anasema yule mtu ambaye atakayefunga pasina kuhudhurisha nia moyoni mwake, yule mtu ambaye atakayefunga mchana wa Ramadhani hali ya kuwa hakuikadimisha nia usiku wake kabla ya alfajiri haijachomoza, basi mtu huyo hana saumu, mtu huyo hana saumu. Watasihu fi ayi juz'in min ajza'i llaili, na inasihi kwa mtu kuiweka nia yake kila inapofika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kipande cha usiku. Umefuturu saa 12, saa 1, basi saa 2, saa 3, saa 4 ukaweka nia yako na kulala hali ya kuwa uko na nia ndani ya moyo wako kwamba utafunga siku hiyo ya kesho. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni kizingiti cha kwanza, kikikosekana mwanadamu hauna funga, nalo ni jambo la nia. Tusimamie hapa siku hii ya leo, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe kunako darsa lingine tuweze kuitazama nguzo ya pili ya saum, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anihifadhi na kuhifadhini na nyinyi, na awarehemu mashekhi zetu na walimu zetu na Waislamu wote kwa ujumla waliotangulia mbele za haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.